En komosta age kokakokimit President William Ruto kole tesetai komutu kandoik chebo emoni en kibagenge ko oret agenge nebo kobois ak serikali. Kong'alali President William Ruto en sautik chebo Jumapili en kaniset nebo AIC Ziwani, kasarta nekaimuch koboiboenchi kenyisiek 70 kotab ketoi ole kanisa noton komi komosta noton nebo Starehe, County nebo Nairobi. Komwa President William Ruto kole kikotestai kowekta let boisionik chebo bandap tai kosubkei ak terchinet noton nebo kandoik. Kamwa President kole kimuch kong'ololchin kandoindet noton nebo chamait nebo ODM Raila Odinga en kakwautik chebo keker kele kakimuch keib walutik en emoni ak nebo kobois en kibagenge ak nebo konekit ko kora kandoindet noton nebo chamaitab KANU noton ko Gideon Moi ole mwoe kole niton ko agenge en kakwautik chebo keistoegei terchinosiek chebo ng'alek chebo bolotet ak ketuyogei kibagenge.
Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible. We have been in the third world for far too long. We have had our fair share. It is now time. And by God's grace, by the effort of our hands, by the blessing of our plans, and the energy and unity of the people of Kenya, we want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years, by 2055. Na mimi naomba Wakenya, najua mambo yakisemwa kama vile nimesema, tuko na Thomas wengi, tuko na manabii wengi wa uongo. Wakati tulisema tutajenga manyumba, walisema haiwezekani. Wakati tulisema tutakuwa universal health coverage, walisema haiwezekani. Wakati tulisema ya kwamba tutaajiri walimu zaidi na kubadilisha mfumo wetu wa elimu, walisema haiwezekani. Wakati tulisema tuta transform kilimo, tuwe na chakula ya kutosha, hii nchi iwache kuagiza chakula kutoka nje, walisema haiwezekani.
En kasaratan kokimit President William Ruto kole en kasarta nebo kenyisiek 3 kityo kokotestai kebaorionchi walutik mising en sectors cheterter cheboto nebo tililindo, somanet, mung'aret ak kora kanabtaet nebo uchumi.
Only 3 years, we've seen that it is possible to build 170,000 housing units. In this Nairobi alone, hii Nairobi, hapa Nairobi, saa hizi mjengo wa manyumba 93,000, 93,000 housing units are going on in Nairobi alone. 12 markets, institutional housing, houses for our military, hostels for 20,000 students in Nairobi alone. Our budget for Nairobi City alone in matters housing, markets, institutional, affordable housing and institutional housing and hostels is 210 billion shillings. Money that we have not borrowed from anywhere, money that is generated by the people of Kenya. In this city, the transformation is going on and it is going on across Kenya. Ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, miaka nyingi tumekwama pale mahali pa umaskini, ukosefu wa kazi, njaa na mambo yale mengine. Imetosha. It's now time for us to elevate our country to the next level.
And we have what it takes to take Kenya to that next level.